Hii ni kwa mujibu wa namna gani muda wa kufanya maboresho ya mfumo unahitajika. Yaani ni automated kwamba kila baada ya muda fulani inabidi kufanyike maboresho katika mita za LUKU.
Okay. Yale maboresho. Yes.
Kwa hiyo na kwa sababu unafahamu, unajua lifespan ya mita za umeme ni kuanzia miaka 10, 15 hapo na kuendelea. Kwa hiyo ili zoezi la maboresho huwa linafanyika kila baada ya miaka hiyo 10. Kwa hiyo kama una kumbukumbu nzuri, hivi karibuni hatukuwa tumefanya zoezi kubwa la maboresho kama ambavyo tunalitangaza. Na si tu Tanzania, hichi kitu kinaendelea dunia nzima. Ukienda kwenye mtandao ukagoogle huko TID, wanaita TID, Token Identification Rollout Project, iko dunia nzima inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo hata nchi za wenzetu wanaendelea kufanya maboresho na ukomo wake ndio hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba tunafanya Tanzania tu kama sisi, lakini pia kinaendelea katika maeneo mengine duniani. Na pia sisi kama TANESCO sasa kwetu sisi faida kubwa zaidi ni hiyo kwenye kuongeza ufanisi na usalama wa LUKU kwa mteja ambaye atakuwa anatumia. Kwa hiyo niseme ni automated, ni kwamba inabidi yafanyike maboresho hayo katika kipindi hicho cha muda ambao mimi nimeutaja.
Okay.
Na kwa wale ambao sasa itafika tarehe 24 ya mwezi wa 11 na hajafanya maboresho, inaweza ikatokea scenario kama hiyo. Mteja ni kwamba hataweza kupata huduma, hataweza kupata umeme. Akinunua umeme hataweza kuingiza katika tokeni yake na hautawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunawaelimisha wateja tufanye pamoja ili zoezi tuende pamoja, ili itakapofika tarehe hiyo basi mteja asiweze kupata usumbufu wowote. Kwa sababu ikitokea mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 11 na mteja hajaweza kufanya hayo maboresho, inabidi sasa na TANESCO tuweze kumsaidia. Lakini tulikuwa tunawahimiza na kuwasisitiza wateja kwamba tujitahidi kufanya zoezi hili katika muda ambao tunawatangazia ili kuepusha usumbufu wa huduma ya umeme. Sisi tunataka mteja enjoy kupata huduma ya umeme, na kama mnavyoona sasa hivi hali ya umeme imetulia, umeme upo wa kutosha, uzalishaji unakidhi mahitaji.
Mm.
Kwa hiyo kama hivi hali imetulia, kwa nini tumsumbue mteja akose huduma? Na kila siku Mheshimiwa Biteko, waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu, anasema Watanzania wanataka umeme.
Umeme.
Kwa hiyo na sisi tunafanya kila jitihada za kuwezesha kwamba Mtanzania anapata huduma ya umeme na asikose huduma kwa changamoto ambazo zinaweza kuzuilika.